Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa kata ya Nala jijini Dodoma. Na kama unavyoona, hii ni barabara ya mzunguko ya Ring Road ambapo leo kumetokea tukio la mauaji. Mtu mmoja ambaye jina lake mpaka sasa halijatambulika ameuawa kwa kukatwa mapanga na wananchi wenye hasira kali kwa madai ya kwamba mtu huyo ni mwizi wa ng'ombe. Na hapa ndipo alipouawa, na hii ni baada tu ya kufika na chombo chake cha moto aina ya bajaji, na alipofika hapa akashindwa kupanda kwenye kilima hiki ili aingie kwenye barabara ya lami, na hapa ndipo alipokamatwa. Wananchi wenye hasira kali wakachukua maamuzi mkononi na kuanza kumshambulia, na mwisho wa siku tukio la mauaji likatendeka hapa. Sasa hapa nimekutana na diwani wa kata ya Nala, huyu si mwingine ni ndugu Elmani Masila. Anaeleza kuhusiana na tukio hili, namna ambavyo wenyewe asubuhi walipoamka wakakuta tayari mtu huyu ameshauawa eneo hili. Lakini pia tumefanya jitihada ya kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno. Yeye amethibitisha juu ya kijana huyu ambaye ameuawa katika eneo hili. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa.
Watu wanaiba ng'ombe kwenye mazizi, natembea hatua chache kidogo, wanaenda wanamkata, wanatoa utumbo, wanapakia kwenye bajaji. Kwa hiyo ndio kilichotokea siku ya leo.
Na imeonekana mara kwa mara haya matukio yakijitokeza huku maeneo ya Nala. Unafikiri shida haswa ni nini? Kwamba hamna ulinzi shirikiti eneo hili?
Ulinzi upo, ila siwezi kujua tatizo ni nini. Ulinzi upo, ila unajua ndani ya ulinzi yawezekana kuna watu wanaohusika, kwa sababu hata ukiangalia hivi wanaokuja kuiba si watu hapa, lakini wanatoka maeneo mbalimbali. Pamoja na hivyo hawawezi kukosa mtu wa hapa ndani. Kwa hiyo matukio yamekuwa ni mengi kwa kweli.
Sawa sawa. Na ng'ombe walikuwa ngapi ambao wamechinjwa kwenye hiyo bajaji?
Kwenye bajaji hii inaonekana kuna ng'ombe mmoja ndio aliyekuwa amechinjwa. Ile haya matukio sasa yamekuwa ni ya mara kwa mara, yaani wiki moja wanasikia huku. Hata hapo walipoibiwa huyu ng'ombe ni mwezi mmoja tu walikuwa wametoka kuiba ng'ombe wawili. Sasa haijajulikana ni kwa nini, kwa sababu wote tumekuta limeshatendeka, hatujui ilikuwa kuwaje, walikutana au walikuwa wanafukuzana au ilikuweje. Lakini tulivyojaribu kudadisi ile hapa ndo kuna sehemu inayoonekana mtu kauawa hapa, lakini waliokuwa wanafuatilia nyayo walipoenda kuchinjwa ng'ombe ni sehemu nyingine. Sasa hatuwezi kujua hapa ilikuweje mpaka huyu mtu akaja kufia hapa. Hatuwezi kujua.
Sasa kitu gani ambacho mnataka kukifanya nyinyi wakazi wa Nala? Maana nasema matukio haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Wewe kama diwani wa eneo hili unatoa wito gani?
Mimi natoa tu wito kwa wananchi tuendelee kuimarisha ulinzi, kwa kwamba angekamatwa kufikisha kwenye vyombo vya sheria akiwa hai, angetoa ushirikiano na kutaja ni wakina nani ambao wameshirikiana. Maana hatuelewi huyu aliingia kwenye zizi kufunga ng'ombe au yeye ni dereva wa bajaji tukakodiwa kuwa ni kundi moja na wao, lakini angesema. Lakini kwa vile kafa, kwa hiyo mambo yote yamefia hapo hapo.
Na moja ama nyingine, huyo mtu ambaye ameuawa hapa mnaweza mkamtambua?
Kwa kweli nilipomwangalia sijamtambua. Kwanza sura yake imeharibika, manake kichwa kimecharangwa mapanga, hata sura inapotea. Kwa kweli sikuweza kumtambua, wala waliokuwepo hapa tumejaribu kuulizana, hamna mtu aliyemtambua.
Mkuu, kuna tukio ambalo limetokea eneo la Nala hapa majira ya asubuhi, ndipo wananchi walipogundua kwamba kuna mtu ameuawa akiwa kwenye bajaji. Na kwa taarifa ambazo nimezungumza na diwani, wanadai kwamba mtu huyo amekutwa akiwa na ng'ombe ambaye tayari ameshachinjwa ndani ya bajaji hiyo. Pengine jeshi la polisi lenyewe linathibitisha vipi kuhusiana na hii taarifa?
Ni kweli tukio hili tumelipokea ambayo ilitokea maeneo ya Nala majira ya asubuhi kwenye saa hizi.
Ndio.
Kuna mtu anakadiria kati ya miaka 20 mpaka 30 hapo, anatuhumiwa kwamba alikuwa ameiba ng'ombe akawa amemchinja akawa amemweka kwenye bajaji ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaiendesha.
Ndio.
Na baada ya kupata hizo taarifa, wananchi wakaanza kufuatilia michirizi ya damu ile, na matokeo yake wakamkuta huyo mtu ambaye bado hajafahamika jina lake akiwa na hiyo bajaji, lakini akiwa na ng'ombe ambayo tayari ameshachinjwa na amemweka ndani ya hiyo bajaji, lakini akawa amechukua sheria mkononi. Badala ya kumleta kituoni ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, wakajichukulia sheria mkononi, wakamteremsha, wakampiga mpaka hatimaye huyo mtu akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wakumkamata mtu ambaye anamtuhumu kwa njia moja au nyingine kama ni mwizi, vizuri wafikishwe kwenye vyombo vya sheria ili basi hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake kuliko kujichukulia sheria mkononi kama ambavyo wamefanya.
Ndio. Sawa mkuu, kumchinja ng'ombe mtu mmoja si kazi rahisi. Unavyoona kwa uchunguzi wenu, mnahisi huyu mtu alikuwa peke yake kufanya hilo tukio la wizi la kumwiba ng'ombe na kumchinja na kumweka kwenye bajaji?
Na ni kweli kumchinja mtu ng'ombe mtu mmoja peke yake si rahisi, na ndio maana basi tunaendelea kufuatilia ili tuweze kujua kama alikuwa na watu ambao alikuwa nao, kuna mahali wamemchinja akamtia kwenye bajaji, wakaanza naye safari, yeye labda kama alichukuliwa ila abebe au ni mmojawapo waliohusika. Bado tunaendelea na uchunguzi ili tuweze kufahamu ni akina nani wengine ambao walihusika katika kumchinja ng'ombe huyo na kumuiba huyo ng'ombe.
Na mpaka sasa hivi pengine mmiliki wa bajaji ameshabainika?
Bado hivyo tunafuatilia pale TRA, tunafuatilia ili tuweze kujua, japokuwa bajaji ile inaonekana kijiwe chake ambacho huwa inapaki ni maeneo ya Nane Nane, lakini bado tunafuatilia pale TRA basi tuweze kujua kwamba mmiliki wa hiyo bajaji ni nani, ili tuweze kuendelea na taratibu zingine za kiupelelezi.
Na bajaji hizo namba zake za usajili zikoje hizo mkuu?
Za bajaji za usajili ni MC 612 CMK na ni rangi ya blue.
Okay. Na pengine wamiliki wa ng'ombe nao pia wameshatambulika?
Bado tunaendelea kufuatilia ili tuweze kujua huyo ng'ombe alikuwa ni mali ya nani, lakini najua tutaweza kufahamu tu kwamba huyo ng'ombe alikuwa ni mali ya nani, kwa sababu mtu atajua tu kama ng'ombe yake haonekani, basi tutafahamu na sisi tutafahamu kwamba mmiliki wa ng'ombe huyo ni nani.
Wananchi wa eneo la Nala wanasema kumekuwa kukitokea matukio kama hayo ya wizi wa ng'ombe mara kwa mara. Pengine jeshi la polisi mnawasaidiaje sasa wakazi wa kata ya Nala?
Tunawasaidia, tunafanya doria nao, tunatoa elimu ili basi waweze kujua jinsi gani ya kuhifadhi ng'ombe zao na kuwapa ulinzi mifugo yao ambao wanakuwa wanazifuga katika maeneo hayo.
Na inasemekana kwamba alishindwa kupanda mlima katika eneo hilo ambalo walipomuulia kwa sababu alikuwa akiingia kwenye barabara ya lami. Kuna ukweli wowote mkuu?
Hilo sina taarifa nayo, sina uhakika nayo kama alishinda kupanda mlima au namna gani, lakini tukio hilo liko hivyo kama ambavyo nilimkutia, na tayari tunaendelea na upelelezi ili basi tuweze kujua mmiliki ni nani na taratibu zingine za kisheria ziweze kuendelea.
Nikushukuru sana mkuu Kamanda Martin Otieno.
Nakushukuru sana.
Asante sana.